Naam, okay, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe ni 8 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023, napenda kukaribisha katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii ikiwa tarehe ni 8, kama tukijikumbusha, ni kipindi ambacho tunakuletea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu, tukianza kulinyumbua, linaanza kwa kutujuza kwamba utata kutoweka kwa samani polisi aliyekabidhi Alhadi. Okay, huku nako simanzi watoto 6 waliosafiri kilomita 400 chini ya uvungu. Okay, naam, ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi bado inaendelea kutujuza kwamba katika kurasa zake za mbele, wizi wa runinga warudi kwa kasi da wengine walia. Okay, huku nako mkojo wa ng'ombe kuzuia malaria na IHI. Okay, naam, mkojo wa ng'ombe huo taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa inasema kwamba bomu la usajili wa ajira kwa wasomi, dosari za saba za bainishwa katika mfumo unaodaiwa kuwaengua wasiopita JKT. Takwimu za bainisha maelfu ya wahitimu wanavyosalia mitaani. Okay. Naam, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 6 habari kuu. Huku nako nyuki wazusha balaa mazikoni. Hao ni katika habari picha tukiona hao ni waombolezaji wakiweza kuhamisha kuwasha moto katika makaburi ya Mburahati jijini Dar es Salaam jana baada ya nyuki kuvamia katika eneo hilo. Okay, naam, hiyo taarifa na kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 4 kuhusu nyuki wazusha balaa mazikoni. Okay, naam, habari leo ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani na lenye katika habari kuu hapa inasema kwamba mageuzi makubwa afya kwa watoto, vifo udumavu vyapungua wanaozaliwa kwa watoto kwa watoa huduma waongezeka. Okay, pia utapata taarifa kuhusu bandari da yaiwezesha TRA kuvunja rekodi. Okay, naam, taarifa nao pia utaipata kurasa wa pili. Habari leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Zuwena wa Diamond nimelala maskini nimeamka tajiri. Huku nako Tanga Yanga nayo yasema tutashinda. Okay, Yefu nayo yasema wa haishindi kwa bahati mbaya. Au ni Yefu wamesema hawashindi kwa bahati mbaya. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambayo ninalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu inatujuza kwamba mwenyekiti kotini kwa madai ya matumizi mabaya ya madaraka. Ni wapi na imekuwaje? Taifa Leo utaipata ukurasa wa 5. Hapa nasema kwamba ufisadi wa kutisha, bunge la baini, mchezo mchafu, mamlaka serikali za mitaa, Ubungo, Kigamboni, Iringa zatajwa vinara. Taifa Leo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Pia utapata taarifa kuhusu Lissu asimulia maisha aliyoishi kule nchini Ubelgiji. Pia nyuki wavamia maziko kijana aliyeua binti. Au ni nyuki wavamia maziko kijana aliyeua binti. Okay, na hapa inasema kwamba Samia aongeza miezi 3 ulipaji kodi ya ardhi bila riba. Hiyo ni Samia aongeza miezi 3 ulipaji kodi ya ardhi bila riba. Huku nako polisi ya nasa shehena ya pombe bandia na bangi Kilo 250. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, na Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, na tupasha kwamba Yanga yaanika njia kuvuka makundi kafu ya tua Tunisia na bunduki zote, ikitaja TP Mazembe yasema hesabu zote kwa Mkapa. Okay, kunako Simba Sports Club wamesema tumesoma Horoya AC. Okay, yao ni wana Simba. Gazeti lako la Uhuru ukweli daima ndio nalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba balozi asema Watanzania wako salama kule Uturuki. Okay, ni baada ya kukutwa na mahasibu ya tetemeko. Okay, hapa kwa maadhimisho ya miaka 46 Rais Dr. Samia aing'arisha CCM, aweka rekodi nzuri, wadau wafunguka mazingira mazuri ya demokrasia yaliyopo nchini. Okay, hapa sema kama utekelezaji maagizo ya Chongolo washika kasi. Hiyo ni naibu katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Grace Magambe amesema kinachosababisha kituo cha afya Mkese mkoani Morogoro kutotoa huduma zaidi ya miaka mitatu licha ya kufahamika. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Hiyo yote ni kutokana na utekelezaji maagizo ya Chongolo washika kasi. Kuna kwa kamati ya bunge ya baini upigaji fedha manispaa. Uhuru tugeza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Neymar arejea dimbani. Star wa Paris Saint-Germain Neymar amerejea mazoezini katika kikosi hicho kujiandaa na mechi tatu kubwa zinazoikabili timu yao. Okay, kuna Diamond azidi kung'ara, nao mashabiki Simba Yanga Sports mchongo huu hapa ni upi? Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa sasa kombe la shirikisho Afrika, Yanga Sports Club yachukua tahadhari. Kunako Simba yaifuata Horoya kimafia. Okay, na Majira tugeza nyuma upande wa michezo na inatujuza kwamba Yanga yatua Tunisia kuvaana na Monastir. Okay, na kunako NBC Dodoma International Marathon Julai 23. Okay, Jumatano hii ya leo Raia Mwema, muungwana ni kitendo, katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia asema chui wa Dodoma anayezungumza kwa vitendo. Okay, napendeza. Naye Lissu asema walitaka kuniua tena, adai wauaji enzi za JPM waliagizwa wasikosee tena kumlenga kwa risasi. Hivyo azungumza tofauti yake na Mbowe katika kudai haki. Okay, huyo ni Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema. Huyo ni asema aliyeumiza nchi hii imeondoka. Rais aliyekuja Samia alisema tuzungumze, na mazungumzo ni jambo jema. Wameacha kutuwinda katika kutaka kutuua kama ilivyokuwa zamani. Okay, huyo ni Tundu Lissu. Utafanya kiundani zaidi utaipata ukurasa wa pili na watatu. Hapa nasema kama wabunge CCM pressure juu, wahofia mikutano ya hadhara ya wapinzani bungeni hakukaliki. Okay. Kunako Mchechu aipaisha NHC kileleni, yapata faida shilingi bilioni 257 ya kuamua miradi iliyokwama. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba Raia Mwema muungwana ni kitendo, inasema muujiza wa Isra na Miraji part 2. Soma habari hiyo katika ukurasa wa pili. Okay, naam, hapa mama, migogoro ya mikataba Yanga ni somo kubwa. Feisal Feitoto, Gael Bigirimana na sasa Sports pesa. Okay, hiyo ni michezo na burudani, iliyo gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Wa Machinga sauti ya wanyonge ndio gazeti moja hapa juu, na lenyewe katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Tanzania yafungua milango ya biashara na Marekani kwa sekta ya binafsi. Pia utapata taarifa kuhusu Alhad Musa amkabidhi ofisi Alhad Omar kuwa shekhe mkuu wa Dar es Salaam. Okay, hapa anasema bunge sasa la pamba moto, Mwigulu Nchemba amvaa Mpina kwa kutaka kupotosha umma hoja ya fedha za akiba, afafanua namna fedha za akiba zilivyoingia kwenye matumizi ya maendeleo ya taifa. Asema kuwa hatuna mashtaka kuhusu katiba, nchi yetu ipo na zaidi ya miezi 4 kufanya importation tena ya vitu vilivyo kwa ajili ya miradi kwa daraja la Kigongo Busisi. Sasa inawezekanaje akiba ikabaki vile vile wakati kazi zinafanyika? Huyu ni Dr. Mwigulu Nchemba. Huku nako anasema kama barabara za lami kumwagwa Kigamboni. Huyu ni mwandishi alisema kwamba kayasema abainisha kwamba zabuni ya barabara ya kilomita 41 zimetangazwa Januari tarehe 6. Naye Waziri Bashe ahidi kupambana na umaskini kwa wakulima. Okay, Wamachinga tugeza upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba mwanadada Temsangara tuzo za Grammy, Burna Boy atupwa mbali. Huku nako Yanga Sports Club, Simba Sports Club za kwea pipa kutupa karata za kwanza michuano barani Afrika. Okay, hapa ni Yanga Princess yaifumua the Tiger Queens bao 5-0. Okay, Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu inatujuza kwamba Simba yapewa nondo 3, Chama Manula walainishiwa waicheza mechi wakiwa Dar es Salaam. Okay, huku nako Kafu siku kwenye kombe la Kafu siku ya Jumamosi ni Horoya versus Simba Sports Club ambao mtanange utapigwa saa 1 kamili usiku katika viwanja vya Conakry. Okay, huku nako Nabi asema kumbe Nabi Mafia awazidi akili wa Tunisia, awapiga chenga ya mwili uwanjani ukwao, kikosi cha tua kwenye kambi ya kwanza kwa 0. Okay, bila kusahau katika kombe la shirikisho Kafu ni US Monastir versus Yanga siku ya Jumapili Februari tarehe 12 kule Tunisia. Okay, hapa inasema kwamba ni kweli ligi yetu ni namba 5. Hiyo ni ligi kuu ya Brazil, ndiyo ligi bora kwa sasa. Okay, naam, anasema ni kweli ligi yetu ni ligi ya 5 kwa ubora. Okay, naam, inapendeza. Daily News ndio kazi ambayo hapo mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele atuza kwamba Samia Morris quick victims as a death to intact Syria rise to more than 5,000. Okay, na kuhusu tetemeko hapa sema kwamba registrar order through improvement funds securities. Daily News when you turn it back in sports inasema kwamba Yanga Monastir Landa Magnifa Sako Bakel fits for Horoya tie. Okay, so hiyo ni Sako. The Citizen katika habari kuu kurasa zake za mbele front page inasema kwamba bunge Bagamoyo project not a threat to the port. The parliament wants the government to expedite the implementation of the Bagamoyo poll using local source Found say it is in on way a thread to the Dar es Salaam main gateway. The full story you can get it on page 2. Okay, hayo ndo magazeti nakuta siku hii ya leo, siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kukusomea hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.